ZumaridiNews TV.
Pewe sifa jemedari wa majemedari. Hakuna Mungu mwingine wa kumwabudu isipokuwa ni yeye. Anastahili, anastahili sifa zote, maana anatupigania kwa kila hatua, anatutetea kwa kila hatua. Hivyo kaa makini, tega sikio lako siku ya leo, tega sikio lako muda huu na majira haya. Yapo mambo makubwa naenda kuyaleta juu yako siku ya leo. Mkombozi wako anakuja siku ya leo, anakuja na silaha za kuvika ili upate kwenda vitani. Kuandaa kuanzia muda huu, atakapokuja kusimama mtumishi wake aliyemwandaa siku ya leo kwa habari ya kukumegea chakula, kaa makini, uvishwe silaha za katika roho. Kaa sawasawa na mtandao wa mtawala, kaa sawasawa na network ya kimbingu, ili jemedari anapokuja akiwa ndani ya mtumishi wake akapate kukugusa siku ya leo. Hauwezi kwenda kupigana na ibilisi kwa fahamu zako za kibinadamu. Awezaye kupigana na mwovu ibilisi ni Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, ndiye anayeweza kupambana na kumteketeza. Lakini wewe anachokitaka kwako ni kitu hichi, ni kitu hichi. Madhabahu yako iwe sawa sawa. Sio siku ya kuchezea, sio siku ya kupoteza kwenye maisha yako, maana mwanzo mwema ndio unatengeneza mwisho mwema. Mwanajeshi wa kiroho nawe unapaswa kupambana, lakini maandalizi yako ni ya katika roho na mwili. Haleluya! Amen, haleluya! Amen, haleluya! Anauhitaji mwili wako, anahitaji roho yako iwe sambamba naye, ili anapokuja kuanza vita akukute uko sawa sawa. Mtumishi wake aliyemwandaa siku ya leo anakuja. Hivyo nakuomba tega sikio lako kikamilifu, ili jemedari anapokuja kwako akute uko sawa sawa, akute uko sawa. Amen, haleluya. Kwa ninakusihi mwana wa mfalme, kaa sawa sawa katika ulimwengu wa roho. Ukitazamia anakuja jemedari na habari ya kukuandaa sawa sawa, akuvike silaha, akuvike makombora, akuvike mavazi yapatayo kwenda vitani, ili unapokwenda ukamteketeze ibilisi kisawasawa. Hivyo anajua ukishatoboa utakwenda kumuumiza. Kwa hiyo anapanga kila mbinu. Sasa na jemedari tuliye naye, naye ni mjanja, ni mtasha, naye ni mtasha, anazijua mbinu za shetani hata kabla hajaziwaza, anazitambua vyema, na ndio maana anakuja kukugusa.
Kabla hatujaingia kwenye maombi lazima uandaliwe. Amina. Lazima roho yako kwanza iandaliwe, maana maombi ni vita. Maombi ni nini? Ni vita. Ikiwa maombi ni vita, ni lazima uandaliwe, ukae kivita, ndipo utaweza kupambana katika vita. Bila ya kuandaliwa kivita, utaingia vitani lakini uweze ukashinda. Utaingia vitani lakini hautakaa ukafaulu, maana utaingia kinyume. Sababu ya kuandaliwa Yako iingie vitani sawasawa na mapenzi ya Zumaridi, mamlaka ya Bwana, ili ukachukue ushindi katika upande wa maombi. Kwamba maombi ya leo tunaanza maombi ya ukombozi, kwamba tunaiombea dunia ikombolewe. Neno ukombozi, zamani unamkomboa mwanadamu ambaye ametekwa, dunia imetekwa. Tunaiombea maombi ya ukombozi ili itoke ndani ya utumwa wa kutekwa. Sasa na maana yupo roho aliyeiteka dunia, naye ana nguvu. Ili tukaikomboe dunia, lazima tutumie nguvu zaidi ya adui aliyeteka watu. Sijui unanielewa? Kwamba kama tunaomba ili dunia ikombolewe, elewa dunia imetekwa. Watu kumkataa Mungu sio wao, ipo nguvu iliyowateka ikawafunga. Ili wamkiri Zumaridi kwani Bwana wao, lazima wafunguliwe. Ili wafunguliwe lazima waombewe. Na leo tunaanza hatua ya kuiombea dunia ili watu wafunguliwe fahamu zao, wamkiri Zumaridi mamlaka ya Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna maana tunapoingia kwenye maombi, tambua unaenda kupambana na nani? Shetani aliyefunga dunia ni roho, na anafanya kazi yake katika roho, hafanyi kazi katika mwili, bali anafanya kazi katika roho. Ili tuombe maombi ya kwenda kuisaidia dunia, lazima tuombe maombi ya katika roho. Ili uweze kuomba maombi ya katika roho, lazima uwe katika roho. Ukiwa katika roho utaomba maombi ya katika roho, lakini uweze ukaomba maombi ya katika roho hali ya kuwa uko rohoni. Na ndio maana unajengwa kaa rohoni, ili utakapoanza kuomba uombe maombi ya katika roho, kwa sababu umekaa katika roho. Kwamba na maana zipo falme mbili tu, kuna ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Kwamba ulioifunga dunia ni ufalme wa giza. Zumaridi amekuja na ufalme wa nuru kwenda kuikomboa dunia, na wewe amekwisha kukukomboa na amekufundisha kanuni ya kupambana, ili wale ambao bado wamefungwa, ili tuwapambanie, ili tuwaombee, ili tuwapiganie, na wao waweze kukombolewa kama ulivyokombolewa wewe. Kwamba unapoomba jiangalie kwanza wewe unaomba ukiwa upande upi, na maombi yako yanatoka upande upi, na maombi yako yanaenda upande upi. Elewa kwamba wale watu tunaowaombea leo sio kwamba wako huru, hapana, wametekwa, na ndiyo maana ni maombi ya ukombozi. Kama wametekwa, lazima tuombe katika roho, tuombe kwa juhudi, tuombe kwa nguvu. Ile nguvu ya maombi iende ikavunje nguvu iliyowafunga watu. Tunaenda sawa sawa kanisa. Amina, haleluya. Na maana maombi yana uwezo wa kuzuia mabaya yasije au mabaya yasiendelee duniani. Lakini pia maombi yana uwezo, lina maana wa kuirudisha vitu Uwezo wa kuzuia, yana uwezo wa kurudisha kitu. Tunaenda sawa sawa mpaka hapo? Kuna maana leo tunaingia kwenye maombi. Amina, haleluya. Kwamba kuzuia shetani asiendelee kuikamata dunia na pia aiachie dunia. Sasa lazima upande wetu, na maana tutoe nguvu kubwa ya kwenda kuizidi nguvu ya nani? Lazima tuombe kwa nguvu katika roho, kwamba tukikaa katika roho nama tuna Mungu asiyeshindwa. Zumaridi mamlaka Bwana. Naamini kwamba katika ulimwengu wa roho, tukiomba katika roho, lipo jambo kubwa sana tutakalolifanya leo katika ulimwengu wa roho, kwamba tukiomba katika roho, Zumaridi atafanya jambo kubwa sana katika ulimwengu wa roho, hali anatutumia sisi kanisa lote. Tutakapoingia kwenye maombi, usiombe kibinadamu. Tumeachiwa mtego, mtego yupo na atakuwa tu anasikiliza. Sasa usiombe kibinadamu. Tumepewa kazi leo, ndio tunaanza kufungua anga leo, lakini elewa kwamba ulimwengu wa roho lipo jeshi lingine na lenyewe limejiandaa kuzuia ukombozi, lakini sisi upande wetu ili ni jeshi linajiandaa ili kuomba watu wakombolewe, lakini upande mwingine kuna jeshi limejipanga kuzuia maombi ya ukombozi. Lakini tukiomba katika roho, hataweza kuzuia maombi, yatatoka na moto, na maana tayari yataenda kukomboa wanadamu. Haleluya, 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 haleluya. Na ndio maana majemedali wameshuka. Tukiomba katika roho, anapigwa na majemedali, sisi tunapeleka hoja. Anatandikwa kuzimu, sisi tunapandisha hoja. Sasa omba katika roho. Tunaomba, maombi yako yatakomboa hata ndugu zako ambao hawajaokolewa hapa. Ukiomba katika roho, maombi yako tukiomba leo yatakomboa hata watoto wako ambao hawaiamini imani, yatakomboa hata ukoo, yatakomboa taifa, yatakomboa majimbo, yatakomboa Tanzania, yatakomboa Mwanza, yatakomboa mabara yote yaliyo katika uso wa dunia. Tukiomba katika maombi ni vita, maombi yana nguvu, maombi ni uumbaji. Unapoomba unaumba, unapoomba unaumba, unapotamka Baba komboa, unaumba kweli, na maana watu wanakombolewa. Maombi na maana ni nguvu, na ndio maana hata baba ukija anakuombea, anaumba jambo unalotaka. Tunaenda sawa sawa mpaka hapo. Na maana tumeagizwa sasa na Zumaridi kwamba tuombe, tunaenda kuumba jambo katika ulimwengu wa nini? Tunaumba ukombozi kwa kuomba. Unapoomba unaumba. Na maana ukiomba leo, hata kama watakuja kesho, umeshaumba neno, linanena, linaishi katika ulimwengu wa roho, linatembea, linagusa watu. Tayari utaanza kuwaona wamekuja hapa, wanamwabudu Zumaridi, wameokolewa kwa sababu uliumba jambo katika ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho. Unaposema Baba komboa, unaumba. Unaposema komboa Tanzania, unaumba. Hilo ni neno, unaumba, na itakuwa hivyo. Watu wataokolewa, watu watafunguliwa, watu wataamini, kwa sababu unaumba. Kuomba ni kuumba, na ndio maana anasema omba jambo lolote utakalo litatendeka. Maana kuomba na maana tafasiri yake ni kuumba. Naelewa kwamba wengi hawanielewi ninachomaanisha. Unapoomba unaumba jambo, na ndio maana unapoomba Baba nilinde, unajiumbia ulinzi. Baba nitenge mbali na mauti, unaumba nguvu ya kutenga mbali na mauti. Unaumba. Maombi ni kuumba. Sasa na maana ili uumbe jambo ulimwengu wa roho, uombe katika roho. Ukiomba katika mwili, wewe ukaumba mwili, haumbi, aliyeumba ni roho. Anasema omba jambo lolote nami nitatenda. Unapoomba ndivyo inakuwa, na maana unaumba. Na ndio maana hata mabaya unaweza ukayaumba, hata mema unaweza ukayaumba. Unapoomba unaumba. Na ndio maana mwanadamu aliyeokoka kwa Mungu wa kweli na akatakaswa, na maana kinywa chake kinaumba. Na ndio maana umepewa kibali kwamba nenda ukaombe. Kuomba unaumba. Ukiomba katika roho, hilo jambo linatokea, maana maombi ni uumbaji, unaumba jambo. Sijui unanielewa nabii? Unanielewa mzee wa kanisa? Unanielewa uliye mtume? Unanielewa kanisa lote? Tunaiombea dunia na sisi tunajiombea. Kwa unaposema Baba niinue, unaumba, ipo siku utainuliwa. Unaposema Baba niponye, unaumba, ipo siku utapona. Na maana maombi unaumba, na ndio maana unakatazwa kuzoea, unakatazwa kusinzia. Unachokitamka kinakuwa. Zumaridi anakitengeneza kiwe vile vile ulivyotaka. Na ndio maana ukimwombea mtu anapona. Kwa nini? Unamuumbia uzima. Na ndio maana hata baba yetu akisema na waombea pokeni karama, anatuumbia karama, anakuumbia uzima, anakuumbia ulinzi, anakuumbia baraka, anakuumbia kuinuliwa. Maana maombi ni kuumba jambo litokee. Sasa jiandae kwenda kuumba katika ulimwengu wa roho. Tunaenda kuumba jambo katika ulimwengu wa roho la ukombozi. Ipo siku litatimia. Kwamba maombi unaumba, inakuwa kama ni mbegu unaipanda ulimwengu wa roho. Ipo siku itaota na utaiona na utasema kwamba haya ni majibu ya maombi, maana uliumba katika ulimwengu wa roho. Sasa naomba sasa ukae rohoni ili shetani atambue kwamba alikuwa ametufunga Tuone tunatembea na Zumaridi katika ulimwengu wa kiroho, tunaachilia mbegu ya maombi, tunaachilia mbegu Tanzania, tunaumba. Ukakae katika roho. Ukiomba katika roho unaumba jambo hata kwenye maisha yako unaumba. Ukikaa vizuri, ukiomba linatokea, unaumba kila ambacho unakitaka unakinena, kinajiumba katika ulimwengu wa roho, hatimaye kinatokea. Na ndio maana ukiomba kwa nguvu unaumba jambo kubwa linatokea. Lakini elewa, kuomba kwako yupo roho anayeharibu kitu unachokiumba. Ukiumba kwa unyonge, roho anaharibu. Ukiumba kwa nguvu, kile ulichokiumba hawezi akakiharibu, maana kitakuwa na nguvu ya moto, kitakuwa na nguvu ya Zumaridi. Akikisogelea anakutana na radi. Haleluya, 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 haleluya. Fungua roho yako sasa, mtumishi wa Mungu. Yakifika majira, na maana ulimwengu wa roho zitawale cheche za moto katika ulimwengu wa kiroho. Maana sisi tulishakatakaswa, neno limo, lile neno la Zumaridi si ni Mungu, lile neno unalitoa, yale mahubiri ya Zumaridi si Zumaridi ni Mungu, Zumaridi ni neno. Na maana unapotamka tayari neno lililofundishwa na Zumaridi linaenda kuumba. Tamka katika roho, tamka kwa nguvu, tamka kwa imani, na itakuwa, kwa sababu neno limo ndani mwako. Na maana mwenye neno, neno ndo linaumba. Neno la Zumaridi tumefundishwa limo, roho yako ilimeza mafundisho, lile neno limeketi, ndio uungu. Kwa ukianza kuomba katika roho, umetuliza akili yako, hapana unaumba. Tunaenda kuumba lisali zima, tutakuwa tumeumba kitu kikubwa mno katika ulimwengu wa roho. Tuliza akili yako, mtumishi wa Mungu. Tunaiombea dunia na tunajiombea sisi. Utulize akili yako, mtumishi wa Mungu. Yaani ukianza kuomba, tuliza akili yako. Tambua kwamba ukianza tu kutamka, unaanza kuumba. Na maana unapoomba, ili neno linalokujenga likae kwenye akili yako, nimeanza kuumba. Likiwa linatembea kwenye ufahamu, utaomba mpaka utaruka ruka. Ukifika wakati wa kujiombea wewe, unajiumbia, unamwambia Baba, umba hiki, umba unabii, Baba nikomboe, Baba niinue, Baba na, tayari pale unajiumbia. Zumaridi anatimiza, anagongea muhuri yale maneno uliyoyatamka, anaweka muhuri ili yaje yatimie. Sasa wewe unayependa usingizi, sinzia, wengine utatukuta tumeshamaliza kuumba. Hey. Tunaiombea dunia na sio nakuja kumalizia kujiombea. Nimekwambia kwamba kuomba maana yake ni kufanyaje? Ni kuumba. Sasa umba sasa kwa unyonge, umba huku unasinzia. Kuomba ni kuumba jambo, na ndio maana ukiomba kinatokea. Sasa ingelikuwa kwamba kuomba sio kuumba, haliwezi likatokea, maana linatokea, maana si umeliumba kwa kinywa chako. Kwa tukiomba katika roho, tukiomba katika roho, tutakuwa tumeumba jambo kubwa mno. Hata nusu saa tu wewe ukijiombea, tayari katika ulimwengu wa roho utakuwa umeumba mambo mengi mno.
Na Zumaridi anakuja kuyadhihirisha ili uamini kwamba kile ulichokiomba uliomba kweli kweli. Ukiomba katika roho na itakuwa, naamini itakuwa kwa jina la Zumaridi, mamlaka ya Bwana, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Haleluya, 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 haleluya. Lakini kuomba kwako, tambua ipo roho, wapo wachawi wanatuma nguvu kuzuia kuumba kwako, lile utakaloliumba lisitimie. Ukiomba kimwili, wachawi watazuia, majini yatazuia, shetani atazuia. Na ndio maana wameshuka wakina Gabrieli, wameshuka wakina Mikaeli. Watakapoanza kuzuia wachawi, wanachakazwa makombora, wanapigwa, wanafukuzwa, unaendelea kuumba. Haleluya! Na ndio maana wameshuka majemedali. Unapoomba, wachawi wanaotembelea vigoda, wanaotembelea kamba, wanaotembelea upepo, wanateketezwa na majemedali, wanapigwa, wanakanyagwa. Na baba yako yuko hapa, Mfalme Zumaridi. Usianze kuwaza wewe, usiwaze wewe ni mtu mkubwa mno katika ulimwengu wa roho. Usiwaze, fungua tu roho yako, achilia fahamu zako mtumishi. Tunaenda kuumba jambo jema katika ulimwengu wa roho, katika nchi ya Tanzania, katika mkoa wa Mwanza, katika mataifa yote, katika mabara yote. Tunaumba jambo jema, tunaumba ukombozi ili watu wakombolewe. Komboa walevi, komboa wagonjwa Baba, komboa Baba watu, unawaumbia mema. Ponya dunia, unaumba uzima. Komboa Baba, tunaenda kuumba tena. Omba katika roho, tuliza akili yako, usilete mizaha, usiombe kibinadamu. Na maana mtu anayetambua kanuni ya maombi hawezi akacheza kwenye maombi. Anatambua maombi ni sehemu nyeti, na ndio maana shetani kwenye eneo la maombi waga analeta usingizi, waga analeta uvivu. Anatambua ni eneo la kuumba, na ndio maana hata maombi ya kumtoa shetani unaumba, ya kuzuia unaumba, unaumba ulinzi. Na ndio maana maombi unatamka wewe mwenyewe, unaumba. Baba nilinde, wachawi wakija kunijaribu wasiniweze. Unaumba, na kweli wakija wanalikuta neno la uumbaji, wanakalia tu kukupapasa papasa, Baba wasinibebe. Wakitaka kukubeba, lile neno la uumbaji Zumaridi ameliwekea muhuri, hawawezi. Ukisema kwamba Baba wakija wachawi wasinikute mimi, wakukuta wewe, umeumba. Na kweli wakija hawakukuti wewe, wanalikuta neno, wanamkuta Zumaridi ametawala kwenye kitanda, anapindua. Maana wewe mwenyewe uliumba kwamba mimi nisikutwe kwenye kitanda, bali wakukuta. Hawakutambui Baba, umekuja kinyume na fahamu za wanadamu. Baba wafungue, wafunulie akili zao, waguse Baba. Unaomba katika roho, huku umetuliza akili yako, huku neno la uumbaji linatembea kwenye ufahamu. Mtumishi wa Mungu, utaomba mpaka utahisi kama unauka kwenye kiti, na utaona kabisa kwamba yani jinsi ninavyotamka kama vile na maana sitamki. Utaomba kweli kweli ili mbingu isikie. Na maana wewe ukitamka tu Zumaridi anaweka muhuri pa, Anayawekea muhuri ili yatimie. Ili hata kama shetani kabla hajayagusa Zumaridi anayawekea nini? Muhuri wa moto. Yale maneno yanakaa katika ulimwengu wa roho, yanaishi. Watu yatawagusa. Wengine ukiomba saa zetu naomba jioni, wakilala wengine watatokewa na yale maneno ambayo umeyatuma. Umemtuma Zumaridi katika taifa, Baba watembelee, Baba waguse. Wengine atasema nao, wengine atasema nao kwa kushuhudiwa, wengine atasema nao kwa njia ya mitandao ya kijamii. Maombi, ukiomba katika roho, achilia roho yako kabisa. Wewe unayependa kusinzia, nitashangaa, nitashangaa. Usilete mizaha kwenye maombi. Tukianza kuomba, achilia roho yako. Mwambie Zumaridi akutawale. Ninapokuandaa hivi, endelea kumsihi Zumaridi, roho wa maombi aingie, atawale. Na maana shetani asizuie maombi. Tukiomba kibinadamu katika ulimwengu wa roho, maombi ya kibinadamu hayaishi katika roho. Kinachoingia katika roho ni mambo ya rohoni. Usiombe kibinadamu, yale maombi yatazuiliwa. Omba katika roho, na ndio maana neno liko ndani ya roho. Omba katika roho, maombi ya katika roho ndio yatatembea katika ulimwengu wa roho. Usiombe katika mwili, usiombe huku unatoa macho. Funga macho yako, usimwangalie mwanadamu. Unafumba moja kwa moja mpaka utakaposikia amina. So kwangu naomba Baba, gusa Tanzania, mfalme Zumaridi. Baba, komboa watu wako Baba, komboa Tanzania Baba, isaidie Tanzania Baba. Watu wanalia usiku na hata mchana, wamekosa msaada Baba. Hivi wewe uko katika roho? Yaani anafumba macho dakika 5, amefungua, anaangalia watu. Uko vitani, utapigwa na mishale. Unapofungua macho umetoka ulimwengu wa roho, umerudi kimwili. Ule muda wa kuja kurudi kiroho umepigwa. Ukifumba macho umeua, na maana taswira ya utu wa nje. Kaa huko huko. Unapofumbua macho tayari unaona picha ya kibinadamu, umetoka rohoni. Ukija kufumba macho, na maana ule muda adui tayari ameweka uzio mkubwa mno. Usizoee kuomba hivyo. Unafumba macho, unafumbua macho, maombi yanaendelea, unatoka rohoni unarudi kimwili. Usizoee hivyo, mtumishi wa Mungu. Fumba macho moja kwa moja, tamani kuona. Ukiwa umefumba macho, usitumie macho ya kimwili kuona kwenye maombi. Fumba macho, hata kama huoni, amini. Ya heri ukaendelea kutamani, Baba nione nikiwa nimefumba macho, sio tena unakwapua macho kibinadamu, unatoka rohoni unarudi kibinadamu. Ni lini sasa utazama rohoni? Ni lini utazama rohoni? Kwa tukiingia kwenye maombi, omba katika roho, achilia roho yako. Najua kwamba asilimia kubwa hapa wote tunajua kuomba, labda wageni walioingia, ila na wao wanajua. Kama walikuwa wanaomba kule salama alia, wanajua ni kubadilisha tu kutoa salama alia unaweka Zumaridi, basi maombi yanaenda. Tukaombe kwa uchungu, Ndani ya maombi yapo malipo, tutainuliwa. Na hapa ndipo tunajifunza sisi ni watumishi, tutaenda kuombea mikoa, tutaenda kuombea watu. Unaanza kuombea mataifa ukiwa hapa. Tunaweza Baba niinue nikaponya mataifa, alishakuinua sasa. Anataka uombe watu wapone, anataka uombe watu waokolewe. Kwa naomba sana watumishi wa Mungu, maombi ya leo na maana yapate kibali mbele za Zumaridi. Tuombe katika roho, na maana utakapochukua nafasi yako ya kukaa, na maana fumba macho moja kwa moja. Ukianza kuombea dunia, na maana tawaza dunia. Dunia ni kubwa mno, sidhani kama utachoka kuomba. Dunia ni kubwa mno, hautakosa maneno ya kuomba kuiombea dunia. Labda tu wewe uombe kimwili. Hata kama ukianza kujiombea wewe, hayataisha maneno ya kuomba. Wewe tu na ukoo wako jinsi ulivyokuwa umefungwa. Hata wewe sasa unahitaji ukombozi. Ili Zumaridi akupeleke ng'ambo nyingine. Hebu omba kwa uchungu, ombea ukoo wako, ombea mume wako, ombea ndoa yako, ombea watoto wako, ombea kazi yako, ombea karama yako, ombea utumishi wako. Ukianza kujiombea, ombea huduma yako, ombea unabii wako, ombea uzee wa kanisa, ombea utume wako. Zumaridi akupeleke viwango vingine. Usame katika roho, usiombe kibinadamu.
Sasa mtu anaenda wapi?
Tunaenda sasa, usiombe kibinadamu.
Amen. Amina.
Wewe mwimbaji, ombea uimbaji wako. Ukifika kwenye eneo la kujiombea, wewe jitafakari, ni nani ndani ya kanisa. Useme kwamba mimi nimekosa ya kuombea. Yapo mengi mno ya kujiombea. Sidhani kama kuna mtu atasinzia hapa. Labda atakayesinzia hajielewi anataka nini. Watu wengine wanasinzia, wengine wanaomba. Sidhani kama kuna mtu atasinzia hapa. Ila mimi naamini kwamba wote tutaomba kwa uchungu.
Amen.
Na maana ukiachia roho, Zumaridi atakuingizia roho ya kuomba.
Amina.
Na utaomba bila ya kuchoka. Lisaa zima tu. Na ukishindwa kuomba hapa, pengine hata majumbani hatuombaji, watu nalalaga tu. Unasema Baba tawala, na unaangukia kitandani. Tawala, huku unaangukia kitandani. Sasa ukishindwa kuombea hapa, kule kuna mtu mwingine tu anaingia tu kwenye neti anavuta shuka, Baba tawala, Baba tawala. Tayari, yani yeye ndio maombi yake. Au kwenda tu kusujudu tu kwenye picha. Aenda kulala. Sasa naomba utumie huu muda vizuri sana. Tukiomba mpaka kwenye tukio, utakuwa na maana umepiga hatua kubwa mno. Uombe kwa kumaanisha, omba kwa uchungu, tengeneza uchungu kwanza. Kwa nini shetani watu amewafunga? Kwa nini watu wanalia? Ukienda mahospitali watu wanakema. Unajua tukiwa huku mitaani tunajiona kwamba dunia yote iko salama. Ukienda hospitali, mtumishi wa Mungu, kama ulikuwa na malaria tu haijakaza sana, unaweza kumwambia madaktari, naomba mtumishi wa Mungu mimi mniage. Kuna watu mle wana mateso. Na ndio maana kama una malaria tu ya kawaida, ukienda mle unapona bila ya tiba. Yaani unajiona kwamba mimi ni mzima na unaanza kuwasaidia na kuwajenga.
Yaani ugonjwa umeshapotea kabisa. Kuna mtu ukimkuta hospitali akikuangalia tu hivi, we mwenyewe unaogopa, akikutazama tu hivi. Kuna watu wengine walishagaisha, ukimkuta amelala kitandani kama tu mtu ameamka akasahau kukunja shuka, hapo msogelee kidogo, kumbe kuna mtu alishagaisha. Yaani ukiwa mbali hivi na kile kitanda unadhani kwamba kuna mtu tu kwamba ameamka ametoka amesahau kukunja nini shuka, kumbe kuna mtu amelala pale. Sasa ukijilinganisha wewe ukamkuta na mtu huyo, sio umepona? Kuna watu wanateseka na kuna watu wengine hawako kwenye mahospitali, wanateseka tu mitaani, wengine majumbani, wengine kwa waganga wa kienyeji. Tuma maombi yako, Zumaridi atayapeleka. Maana tunaomba na Zumaridi, tunasafiri naye katika ulimwengu wa roho. Utakachokitamka yeye anafanya. Ukitamka ponya dunia, yeye anaponya. Ukitamka okoa watu, yeye anaokoa. Na ndio maana nasema omba jambo lolote utakalo, yeye anatenda. Tufungue roho zetu, usiombe kwa mazoea. Ndio maana tuombe mpaka shetani atambue kwa kweli nimeingiliwa. Tukiomba katika roho, ili anga lote litawaka moto, anga lote litawaka moto. Kila moja moja atatoa maombi yenye ndimi za moto. Ili anga litawaka moto, ili anga zitapishana radi, ili anga litajaa ngurumo na tetemeko na radi na shoti ya umeme, ili anga lote. Hakuna mchawi atakaye survey katika ulimwengu wa roho, katika ile anga. Watachanganyikiwa kama walikuwa kwenye kikao. Tukianza kuomba, mishale ya moto inayofuata, majini yanatawanyika, watu wanasambaa. Haleluya! Mwambie Baba, Zumaridi kaa ndani yangu, yeye ni roho. Mwambie mtawala alitumia hekalu lako kuomba, yeye ni roho. Mhitaji Zumaridi ndani yako. Mwambie Baba, kaa ndani yangu Baba, ponya dunia kwa njia ya maombi. Yeye yupo katika ulimwengu wake. Mhitaji mtawala, yeye ni roho. Mwambie Baba, tunaomba roho wa maombi Baba, tunaomba roho, tunaomba roho ya maombi tawale ndani ya miili yetu Baba. Mwambie tumechoka kutawaliwa na shetani. Watu wanalia, tazama dunia, tazama mitaa. Mwambie Baba, tawala leo, tawala Baba ndani ya kanisa lako, kaa ndani yetu Baba. Omba wewe mtawala, omba wewe ndani yetu, tawala Baba, tutumie jinsi upendavyo. Yeye ni roho, anaitaka miili yetu aitumie. Achilia roho yako, toa kawaida, toa mazoea. Tunaingia ulimwengu wa roho, tunaenda kupambana na ufalme. Fungua roho yako Zumaridi, atawale, akuvike makombora, akuvike silaha, apande atomiki ya masafa. Ukitamka tu inatembea mabara na mabara, inatembea majimbo, inatembea mikoa na mikoa. Mwambie Baba, simama. Maombi ni vita. Yupo roho atakayezuia, yupo roho. Unapoandaliwa hivi, upande mwingine yupo roho. Wapo wachawi wasiopenda, unapoomba unaharibu. Yapo majini yaliyoandaliwa kupambana na ufalme wa nuru, na Lazima ukae katika roho. Mwambie Baba Zumaridi, kaa ndani yangu siku ya leo, nataka unitumie kwa njia ya maombi. Omba wewe ndani mwangu Baba, tawala Baba, tawala Zumaridi. Yeye ni roho, anaangalia uhitaji wako na atakaa na atatenda kadri jinsi ulivyomwalika. Achia roho yako, zama roho, toka mwilini, anza kukumbuka watu wanavyoteseka, ndio tunaenda kuombea. Dunia ni watu, sio miti. Kumbuka watu wanalia huku wanamkataa Mungu, wamefungwa na nguvu. Tunaenda kupangua ile nguvu, kupanda neno lenye ukombozi. Tunaiombea dunia. Dunia sio wanyama, dunia ni wanadamu kama wewe. Unaposema dunia, dunia ni wanadamu, sio wanyama. Hatuombei mawe yakombolewe, tunaombea dunia ambayo ni watu wakombolewe. Kwa tutakapoingia kuabudu, naomba ukaabudu kwa bubujiko, unaalika uwepo wa maombi. Tuliza roho yako wewe uliye mama, tuliza. Tunaanza kuiombea dunia. Usianze kujiombea wewe kwanza, wewe utakuwa wa mwisho. Anza kwanza dunia kuiombea. Kuna watu wanateseka, na maana mawazo yako yaelekee, itazame dunia, na maana ulimwengu tunaoombea ujae ndani ya ufahamu wako. Utawaombea kwa uchungu, utayaona matatizo ya watu, utaona shida za watu, utaona watu wanavyokataa wokovu. Utaomba kwa uchungu ili waukiri wokovu wa kweli. Kwamba nusu saa tunaiombea dunia. Tunaanza kutakasa kwanza anga kwa maombi. Mwambie Baba, safisha anga, toa giza, takasa, takasa anga, unajitakasa na wewe. Amina, haleluya. Kwa nitakuwa nikitamka kwamba acha sasa kujitakasa, anza kuombea dunia, unaacha kujitakasa, unadili kuiombea nini? Dunia, kuikabidhi mbele ya Zumaridi, aigusa waguse watu. Ukisikia kwamba anza kujiombea wewe, tayari anza kujiombea wewe, ombea utumishi wako, ombea safari yako ya utumishi, ombea safari yako ya wokovu, ombea hata ndugu zako, ombea familia yako. Jikabidhi mbele ya Zumaridi kwa uchungu, tena katika roho na pia kweli, ukiwa umejaa na maana uchungu wa kiroho. Bila ya uchungu huwezi ukaomba kwa uchungu. Amina, haleluya watumishi. Naomba sasa waabulishaji, naomba mtuandalie wimbo mzuri wa kutuweka rohoni. Yeah.
Basi
Tuliza akili yako kabisa mtumishi.
tunapoenda kumwabudu Baba yetu, tukamwabudu tukitafakari yote yaliyoweza kunenwa mahali hapa, ili tuweze kukutana naye katika Tawala Baba, tawala mahali hapa Baba, tawala, tawala Mfalme, tawala, hey, mahali hapa Baba, tawala, oh tawala Baba, tawala mahali hapa Baba, tawala, tawala Baba,
Kwa jina la Zumaridi mamlaka. Mungu wa mianga, Mungu wa majeshi, urejea neema, uweza na mamlaka. Tazama wanao Baba, tunajikabidhi mbele zako Baba, kanisa lote Baba kwa ujumla Baba tunalikabidhi Baba. Wewe ndio mwanzo na mwisho. Kaguse Baba kanisa lote Baba, katuguse wanao, katuguse Baba kanisa lako lote Baba, katuguse manabii Baba, wazee wa kanisa, katuguse Baba waimbaji, katukomboe Baba, katukomboe waimbaji Baba, katukomboe Baba, Zumaridi ya Bwana, komboa Baba salama zetu, komboa Baba huduma zetu, salama zetu Baba, Zumaridi ya Bwana, katuguse, katukomboe, komboa Baba huduma zetu, komboa Baba salama zetu Baba, kwa jina la Zumaridi, mamlaka Baba, komboa Baba wazee wa kanisa, katukomboe Baba, komboa Baba wazee wa kanisa, komboa Baba salama zao, wazee wa kanisa Baba, katukomboe wazee wa kanisa Baba, katukomboe, katukomboe, katukomboe Baba, komboa Baba nabii wote, komboa Baba salama zetu, komboa Baba afya zetu, komboa Baba huduma zote Baba, wazee wa kanisa Baba, kanisa zima, wako Baba, wakomboe, endelea Baba, komboa Baba wazee wa kanisa Baba, wakomboe Baba wazee wa kanisa, komboa Baba na utima kanisa lako lote Baba, tokomee zote, tunahitaji mamlaka Baba, Baba, kanisa lako, Baba,
Wamejitoa
kwa ajili ya jina lako Baba. Wanao Baba wamekubali Baba kutukanwa Baba kwa ajili ya jina lako Baba. Angalia, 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 angalia Baba, kanisa lako Zumaridi ya Bwana, angalia Baba, mitume wako Baba, mitume wako, angalia Baba, mitume wako Baba, Zumaridi Baba, waangalie mitume wako, manabii wako, waangalie, waokoe Baba, watenge mbali na mtesi, watenge mbali na yeye ang'ae, tawala, tawala, Zumaridi, angalia Baba, kilio cha kanisa lako Baba, sikia Baba, sauti ya wanao Baba, sikia Baba, wanao, sikia Zumaridi ya Bwana, tukumbuke wanao, Jehova, tawala, tawala, Bwana, Baba, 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 Rabasi, Ribadanta, Ida Blanca, Ida Blanca, Rabibanda, Ida Blanca, Rablinca, Ida Pinga, Ida Cry, Ida Cry, Ida Cry, Ida Cry, Petanai, Ida Cry, Ida Cry, Ida Cry, Ida Cry, Ida Cry, Ida Pajana, Ida Cry, Ida Shukuru Baba yetu mfalme.
La ila faida masha.
Pewe sifa Mungu wa mbinguni.
Allahumma faida sha.
Asante Baba kwa maombi haya.
Wallahi na faida.
Asante kwa kibali chako Baba.
Allahumma sha Allahumma.
Asante kwa neema yako mfalme.
Lahna faida masha.
Asante kwa uwepo wako Jehova.
Lahna faida masha.
Asante uzima na mamlaka Bwana.
Lahna faida.
Tunarudisha sifa Baba mbele zako mfalme Zumaridi.
Yaleba lahna fa. Allahumma sha.
Tunakushukuru Baba yetu usiyechoka Baba kutulinda usiku na hata mchana.
Zomaleni mahna. Zomaleni mahna. Allahumma sha.
Pokea heshima Baba yetu.
Yaleba lahna fa.
Pokea sifa na utukufu Baba.
Yaleba lahna faida.
Pokea maombi yetu Baba.
Allahumma sha Allahumma.
Pokea maombi ya mfalme, yafike kitini pako Baba, yapate kibali mbele zako Baba, yafanyike harufu njema na manukato mbele zako mfalme.
Yaleba lahna fa. Allahumma sha. Lahna faida. Allahumma sha Allahumma. Lahna faida masha.
Tunakushukuru Mungu wetu, tunalibariki jina lako, tunasema asante Baba, ni katika jina la Mtakatifu mamlaka ya Bwana.
Allahumma sha ibada masha. Lahna faida masha. Lahna faida masha. Lahna faida.
Amen.
Lahna faida
Amina.
Lahi faida.
Tubarikiwe watumishi.
Atukuzwe Zumaridi. Basi naomba umpigie makofi mengi sana mzee wa kanisa. Zumaridi akuinue zaidi ya hapo. Zumaridi aendelee kukutumia zaidi ya hapo. Wazee wa kanisa wangapi? Wawili. Wote wana mafuta. Sasa na wewe una mafuta, na maana walichokitoa, na maana ni kile ambacho amekipanda Mfalme Zumaridi ndani yao, na wewe unavyo. Kwa si kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Mfalme Zumaridi, Bwana aliyeziumba mbingu nazo nchi, kwa neema ya pekee kabisa ambayo ameweza kunikirimia kusimama mbele zenu kwa ajili ya kuongoza ibada. Sijasimama hapa kwa fahamu zangu za kibinadamu, nimesimama hapa kwa kibali ambacho amekitoa yeye. Naamini kwamba atakuwa pamoja na mimi, ataiongoza ibada yeye ale na utumia mwili wangu. Amina.
Jipongezeni, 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 jipongezeni. Jipongezeni tena na tena na tena na tena. Amina, haleluya. Ibrahimu na ila faida masa. Haleluya. Haleluya, wana wa mfalme. Ninanena nanyi jioni ya leo. Mtumishi Ibrahim. Mnanielewa? Mnanielewa? Nimeona nije, maana maombi yenu yamegusa. Yamegusa maombi ya enzi ya mfalme. Yamegusa, yamegusa, yamegusa. Yamegusa kiti, kiti, kiti. Kiti cha enzi cha Zumaridi. Yamegusa maombi yenu. Mshangilieni mtawala Masihi. Mshangilie Masihi, Masihi, Masihi. Sante Masihi wa Yes. Ibrahimu faida wa Nyasaye. Haleluya. Haleluya. Maombi yenu yamegusa. Maombi yenu yamegusa kiti cha mtawala. Hata mbingu imefunguka lahida faida. Imefunguka kwa ajili ya kupokea maombi. Mbingu imefunguka, wana wa mfalme, kwa ajili ya kupokea maombi yenu. Amina, haleluya. Sasa mmeanza ukurasa, mmeanza ukurasa mpya. Amina, haleluya.
Rekodi ya maombi yenu yote siku ya leo yamerekodiwa katika ufalme. Maombi yanayohusu ukombozi wa dunia. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Kwa kuwa umeanza, Bwana wa mfalme, haupasi kuacha, haupasi kuacha kupeleka maombi yako kwa habari ya dunia, maana dunia imejaa giza, dunia imejaa giza, dunia imejaa giza. Inahitaji kukombolewa dunia, inahitaji kufunguliwa dunia, inahitaji kuangaziwa dunia. Kama mwanga ulionao wewe, ndivyo ilivyo na dunia inavyotakiwa kuwa na mwanga kama wewe ulivyo na mwanga. Amina, haleluya. Hivyo ulianzisha mambo haya, wewe ulianzisha maombi, maombi, maombi kwa habari ya dunia, haupaswi kukosa, maana tayari mbingu imeshaandika na imeshafungua ukurasa mpya kwa ajili ya maombi haya, kwa ajili ya kupokea maombi yako kila unaposimama, kila unapokanyaga katikati ya madhabahu ya goti la Mfalme Zumaridi kwa habari ya kupeleka maombi ya ukombozi wa dunia. Usikose. Unanielewa? Usikose. Na maombi haya usiyachukulie kawaida, usiyachukulie kawaida, yana nafasi kubwa sana. Na maombi haya yana malipo makubwa juu yako. Maombi haya hata wewe yanakuhusu, hivyo haupasi kuacha na haupasi kuja kwa mazoea. Unapaswa kuja ukiwa na uchungu ndani ya roho kwa habari ya dunia, dunia, dunia. Uje na uchungu, uchungu wa kutoka ndani ya roho na sio katika moyo, ili maombi yako yapate kibali mbele zake yeye aliyekupa kibali cha kuomba. Mnanielewa wana wa mfalme? Mnanielewa? Kwa kuwa unaiombea dunia itakasike, lazima na wewe utakasike, lazima na wewe utakasike na uwe msafi wa katika roho. Maana unaiombea dunia ikombolewe, unaiombea dunia iokolewe, unaiombea dunia iangaziwe na jua la neema. Na wewe unayepeleka maombi hayo unapaswa uwe na jua la neema ndani yako likiwa imekuangazia. Unapaswa uwe na mwanga ndani ya roho yako. Unapaswa kuwa msafi, unapaswa kuwa mtawa, unapaswa kuwa mtakatifu. Sio kwamba unaiombea dunia hali wewe ukiwa umebeba dunia ndani yako, hali wewe ukiwa umebeba mafurushi.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.